Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Hamisa kaona picha hazitoshi,
Watu waamini amini hivi.
akaongeza na video.
Unajua sasa kwenye video kidogo hapo ndo watu huwa wanaamini moja kwa moja, wanasema kwamba hey, kumbe ni wewe. Kwa sababu video picha unakuwa naamini umeedit, umefanya nini, umeongeza majitu jitu, umefanya nini, lakini video sasa ile kidogo, ndio maana ile picha ya kwanza kwa alikuwa amechuchumaa, watu wakasema kwamba tunataka picha ya kusimama, akaposti ya kusimama.
Tunataka video. Akawapa.
Kwa watu wengine hakutaka kuamini, wakaomba picha nyingine tena, huenda kusema kwamba hamna, haya mapicha tu haya, ikabidi alete video muweze kuona jinsi alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sometimes anafanya makusudi kufanya hivyo, anatupostia sisi tuweze kuumia zaidi, tujisikie vibaya, mioyo yetu ikaeleke, lakini ndio hivyo, maisha yanaenda tu kama kawaida, tuna enjoy show show.
Kweli. Hamisa Mobetto bwana kaweza hapa kuposti video. Hebu tuiangalie hapo hiyo video alafu tu tuangalie maoni ya watu wanasema nini bwana, kwa sababu hapa naona kuna huyu manager wa zamani wa Alikiba, rafiki yake sana bwana.
Miss Love. Ya sana, Miss Love ni rafiki yake na Hamisa sana.
Yeah.
Ni rafiki yake sana.
Ye bwana anasema kwamba wahenga au kwamba wahanga tuna comment wapi nyie? Anasema lakini tukae tukumbuke bia tamu.
Bia tamu ya kwetu malio.
Kwamba wahanga tuna comment wapi nyie? Asikwambie mtu bia tamu.
Bia tamu.
Sasa tuangalie hapo video ambayo Hamisa kaweza kuiposti.
Sawa sawa.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hiyo video, Hamisa akaja akasema kwamba I'm feeling too sexy to accept request. I'm feeling too sexy to accept request. Alafu akawatagi pale official Belea, alafu akasema future so bright. Future hashtag future so bright.
Anajiona mbali.
Kama ambavyo ameambiwa na Rick Ross, kwamba future so bright.
Close. Najiona mimi. Yaani unasikia kwa najiona mimi. Asimi. Ndio hii sasa Hamisa Mobetto anajiona mbele, ana mwanga angavu ambao utakuwa unamuonyesha na atakuja kuwa mtu mkubwa sana. Yuko happy, anafurahi kwa sababu Mungu akishakufungulia njia bana ni raha sana. Kwa sababu huu mwaka kwa Hamisa Mobetto umekuwa ni mwaka bora zaidi. Nadhani hata yeye mwenyewe anaweza kaja akalithibitisha hili. Kwa huu mwaka umekuwa ni mwaka ambao una mabadiliko, tumeona madili tofauti tofauti. Huenda miaka nyuma ndo maana yeye mwenyewe mwaka jana, ilikuwa si mwaka ule, alisema kwamba kama unamjua Hamisa wa miaka miwili nyuma, mwaka mmoja nyuma, basi unakuwa umjua Hamisa vizuri. Niruhusu nijielezee upya. Kwa maisha yake ameshabadilika sasa hivi tofauti na yale ambayo ya zamani, kimaisha, kipesa. Unaweza kumsikia kwamba Hamisa alikuwa na pesa, sasa hivi yuko vizuri kipesa. Hamisa kwa mtu fulani, sasa hivi yuko kila kitu yuko poa. Kila anachokijaribu mambo yanakuwa yananyoka mseleleko. Yuko vizuri sana na Mungu amfungulia milango.
Huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kumbuka kuna kufa na jehanamu ipo.
Wale watu ambao tuna
Anasema kumbuka na jehanamu ipo.
kuna kufa na jehanamu. Kwa kukaa kwa kutulia, usivimbe ukajiona wewe unajua maisha, kumbuka kuna kifo. Watu wivu, sijawaga ni wivu, kwa sababu unajikuta Hamisa kaonekana hivyo, lakini ni mtu ambaye anamwabudu Mungu wake sana kuliko hata wewe ambaye unakuja kumwambia kwenye comments. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni biashara kwamba mimi hapo nafanya natangaza kinywaji cha watu, napata pesa, maisha yanaendelea. Baadaye anaendelea kuwa kama kawaida, lakini wewe kwa sababu tu ya chuki zako na hasira zako unakuja kumwambia kumbuka kuna kifo. Sawa, kipo na jehanamu ipo hivyo. Kwa hiyo mkisikia vya Hamisa ndio atakuwa chanzo cha dhambi zako, wewe mwenyewe unamwangalia kwa kumtamani ndio umetenda dhambi.
Huyu hapa anasema kwamba sasa hapa unafata nini?
Instagram kwa Hamisa Mobetto.
Sasa kwamba akaja akawajibu kwa kumwambia nakuja kuwakumbusha waliojisahau.
Kwa hiyo ni mhubiri ya sure.
Huyu hapa akaja akasema kwamba hii ni comment ya wivu, anasema kufa kupo tu. Huyu hapa akaja akajibu kwa kumwambia maandalizi ya maisha ya huku ndo tatizo.
Alikuwa anawajibu, anajitahidi sana kuna nini.
Alikuwa anajibu.
Okay?
Huyu hapa akaja akasema kufa kupo tu, ndio maana unaambiwa ishi sasa. Maana hakuna aliyekufa akafufuka akakaa. Anasema kwamba sema na mbingu kwamba hakuna aliyekufa akafufuka akasema mbinguni kwa Baba kukoje. So tafuta hela nao kula maisha, maana kufa tumeumbiwa binadamu. Huyu hapa akaja akasema kweli eh? Huyu hapa akaja tena akasema kwamba kufa ni kufa tu, hata wewe utakufa brother. Huyu hapa akaja akasema ni kweli, lakini tatizo kabrini brother.
Adhabu ile ya kabrini.
Yani ili jamaa linawajibu. Huyu hapa anasema kwamba kabisa, yani umeongea ukweli brother, tatizo ni kabrini. Huyu hapa akaja akasema wacha makasiriko wewe. Huyu hapa akaja akasema unatafuta nini kwenye peji za jehanamu kama wewe ni wa peponi?
Yeye anakuja kuwakumbusha. Lakini pia yeye manake anatimiza wajibu wake kwa sababu watu unaambia unatakiwa wafuate watu ambako wanapopendelea. Kama ni club, kama ni bar, unafuata unaenda kuwapa neno la Mungu alafu unapita zako hivi.
Kweli.
Wahubiri kwa sababu ndo kwa hiyo yeye kashamaliza kazi yake pale. Nienda Instagram kwenye picha ambayo ilikuwa na comments nyingi, ilikuwa na likes nyingi za watu, nikaona hapa kuna nikiandika hiki kitawafikia watu wengi, nikawa nimerusha ujumbe wangu, nikawa nimeondoka zangu. Kwa hiyo yeye anafikisha ujumbe kashanawa.
Huyu hapa ameongea sana kwamba umewahi kwenda huko mbinguni.
Kwamba unaongea sana.
Umewahi kwenda hata jehanamu?
Mafundisho yanavyosimulia mateso ya kabrini, mateso ya jehanamu. Kwa hiyo kwa sisi, kwa wale ambao watakuwa ni watenda maovu, kwa hiyo itakuwa ni adhabu kali sana.
Umeongea sana kwamba umeshamkumbusha kwanza mama yako? Maana unateseka sana na waja. Wivu ni ugonjwa jamani, hata wahenga walisema.
Kwa maana yake inabidi amkumbushe kwanza mzazi wake. Jamani, watu wanaenda mbali.
Sasa kwamba mkumbushe, maana hakuna rehearsal ya maisha. Anasema we only live once.
Okay, baada ya hapo
Huyu mwingine anasema kwamba ila maandiko yanathibitisha hukumu yake. Mi sioni kama kuna kosa kwa huyu aliyemkumbusha. Kwa sababu kwamba anasema kwamba hakuna mwanadamu aliyekamilika, na ndio maana unatakiwa kwamba hutakiwi kumhukumu mtu. Sisi wote kwamba ndio maana unatakiwa usimhukumu mtu. Anasema kwa sababu sisi wote ni wakosefu, na ndio maana anayepaswa kuhukumu mwenzake ni Mungu peke yake.
okay. Na sio sisi wanadamu, lakini wanadamu pia wanatumika vile kuwakumbusha watu, ila kumhukumu mwenzako kwamba utachoma moto inakuwa sio poa, lakini kumkumbusha kwamba jamani, turudie njia hii, njia hii ndio sahihi na hiyo njia tuliyopo sio sahihi.
Sasa kwamba lakini jamani, Hamisa ni Muislamu na Uislamu unakataza kukaa hivyo. Anasema ila anachokifanya kwamba hakimfurahishi Allah. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ni bora tutende matendo ambayo yanamfurahisha Allah. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ni vizuri jamani kukumbushana. Kwa sababu kwamba unachosema ni kweli kabisa. Sio tu Uislamu bali hata Wakristo wote wanatakiwa kujistiri, ila Allah ndo anajua ukamilifu wa kila mja wake, ila ni vizuri tukakumbushana. Asante kwa kutukumbusha.
Amen.